Imetupea mamlaka kama wananchi, na mamlaka kidogo sisi tumegawia viongozi ambao tumewachagua. Lakini iwapo viongozi wenye tumewapea mamlaka hawatafanya kazi vizuri, sisi tutawakumbusha kwa heshima na taadhima, na kando na kuwakumbusha, tutaweza kuzungumza direct to the government in charge. Kwanza kabisa ningependa kuzungumza kwamba wiki hii nchi yetu kuna news ambazo zinatakana zipewe kipaumbele. Waziri wa Interior ambaye alichapa kazi nchi hii, Bwana Fred Okengo Matiang'i, amerejea nchi kwa kishindo. Watu wengi walikuwa wanauliza kwamba Fred Matiang'i ulikuwa wapi? Sisi tunakwambia karibu Kenya, tunajua ulikuwa kazi na hiyo kazi haikukubalia kuweza kuzungumza siasa. Welcome back Bwana Fred Matiang'i. We say on behalf of Bunge la Githurai na wananchi wa Githurai na wa Mlima tunasema karibu jikoni, lakini wenzako wako kuja ukae mezani nao mzungumze. We know you are not perfect just like any other person, but we tell you, you are better than the sitting president, the whole Kenya Kwisha government. Karibu Bwana Matiang'i, ungana na wenzako, wananchi wanakungoja uzungumze sauti yao. We are not saying that kuja sasa wewe ukuwe president, hapana. Kuja ushikane na viongozi wengine, mshike hatamu za kuongelea raia. When President Ruto aliingia kwa hatamu, kuna kitu moja alipromise Kenyans, alisema kwamba I want a very strong opposition. Mambo yalienda vile yalienda, saa hii opposition tuko nayo ni the weakest in the whole world. I don't think kama kuna hata county government iko na weak opposition kama opposition iko Kenya. Na si just weak, it is confused kwa sababu we don't know if ODM iko kwa serikali au haiko kwa serikali. It is confusing, na tunaomba Wakenya kwamba we need a moment and we go revisit our constitution 2010, kwa sababu haiwezi kuwa wewe ni chairperson wa committee kwa serikali, oversight committee, na bado wewe ni committee kwa ingine ambayo ni ya serikali na bado uko kwa oversight. There is no way you can oversight yourself. Bwana Matiang'i, karibu Kenya. Our main problem here ni kwamba sauti za wananchi zimekuwa zimenyamaza na wananchi wengi wamekulilia sana. Not that because you are perfect, but we know you have the voice. I think what a human being needs is a voice. Na wewe tunajua uko na sauti, kuja ushikane na Bwana Gachagua na Bwana Kalonzo na Bwana Natembeya na watu wote, tushikane pamoja tuweze kuona kwamba this government works for the people for the remaining term, kwa sababu the government lazima iwekwe on toes, lazima watu waweke government on toes. Kuja wenzako, Bwana Natembeya ni kama your image. Bwana Natembeya juzi ametishiwa na anatishiwa na Bwana Cherargei kwamba he will be impeached. We are wondering, Cherargei mwenyewe ameshindwa hata kusalimiana na Sang. Sang runs Nandi County kama kitu ya, nasikia mamaka analipa pesa kule bure kama ghost worker. Sang huyo, Cherargei amekosana bado na Murkomen mpaka wamepelekana kotini. Cherargei mwenyewe is just a noise maker, ametuhakikishia kwamba Natembeya is going to be impeached. Kujeni muongee for the people. We don't want a government where the governors watatishiwa wakunje mikia, wakae chini, wakatae kuongea sauti yao. Sisi kama raia na sisi kama bunge la Githurai, tukiwa hapa mtaa wa Githurai Railways, tunaambia Wakenya kwamba we are ready to change this nation for good. We are ready to change this nation for good. Tunaamua kwamba kwenda mbele hakutakuwa na maandamano kwa sababu Wakenya wata make decisions ambazo ziko informed. Wakenya watapigana for change kupitia social media, kupitia awareness, kupitia civic education Na ndo maana kama bunge la Githurai tukiungana na mabunge wengine tumeamua kuja pamoja so that our voices be heard. Bwana Matiang'i, the news is yours. Karibu inji na usinyamaze. Najua utafunguliwa kesi, najua utatishiwa, lakini hata huyu president mwenyako mnajua before kuwe president, Bwana Matiang'i, mnajua kesi zenye alikuwa nazo. Anything about the case is you go and clear yourself. Clear yourself from that name. Come here, talk to the people. Shikana na wenzako, you speak for the people. Raila Amolo Odinga amekuwa mtetezi wa Wakenya. Amekuwa mtetezi wa Wakenya, amefanya kazi yake, lakini truth be told, Raila miaka imekataa. It's time watu wamsaidie, yeye aende akae na Mama Winnie, Mama Ida Odinga. Mama Ida Odinga pia feel kwamba ako na mwanaume, ako na mwanaume. It is time wakina Matiang'i, wakina Natembeya, wakina sisi viongozi ambao tumejitolea kuongea na sauti ya wananchi, tushikane mikono na we speak. This government is at half time. They have 2 years to deliver. And let me tell you, tunawaambia waende nyumbani, lakini wasiende nyumbani bure. Bado wako na kibarua, wako na 2 years to deliver for the people of Kenya. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Tunasema kwamba kwa heshima na taadhima na heshima yote, kando hatutachukua siasa ambayo ilikuwa ni ya kwenda kufa na hakuna kitu inatendeka. Tunachukua siasa ya kwamba tunajua sheria inatuambia nini. The Constitution of Kenya inatuambia kwamba tuko na mamlaka fulani, si mamlaka yote tulipeana kwa elected leaders. Elected leaders wamekuwa na shida. In fact, we are thinking that this country tungata scrap parties, viongozi wote waelectiwe on independent ticket. Kwa sababu kiongozi ukiwa elected kwa party, unakuwa sasa wewe unaenda kama party. Tunaona Governor Orengo. Governor Orengo kwa kukosoa tu, na hakusema mambo mabaya. Alisema tu kwamba si lazima mimi niinamie president ndio nipate maendeleo. Kwa kusema hiyo tu, wamesema wanaenda kumwimpeach. Sifuna kusema tu, na ameulizia wana ODM kwamba wana ODM, pesa zenu 42 million zenye mmeallocatiwa na Registrar of Political Parties zilikatwa na hawajui zilienda wapi. Na ODM lazima muulize Raila Amolo Odinga maswali kwa sababu alikuwa pale, yeye ni party leader ODM. Kama hizo 42 million ni yeye pengine amechukua, kwa sababu yeye mwenyewe hajalalamika. Sifuna amelalamika kwamba amesema kwamba uchaguzi ulifanywa wa ODM mashinani wameteseka sana kwa sababu their money from the Registrar of Political Parties haikuwafikia. Hivyo amesema hivyo, wakina Kaluma, wakina nani wamesema Sifuna anatakana kuwa impeached. Na hata President Ruto mwenyewe amesema ataita mkutano wa founders wa ODM wa deal na Sifuna. Sisi tunataka kujua nini inatendeka. Tunajua the problem that is hurting Raila Amolo Odinga. Na the problem that is hurting Raila Amolo Odinga ni kwamba waliposhikana na William Ruto alifikiria kwamba watakuwa co-presidents. Alifikiria kwamba nikipeana ministers, hao ministers watakuwa na report kwake before report kwa Ruto. But believe me, hata Ruto anajua these people, the politics they are playing with us, they are playing the politics yenye sisi raia kama hatutashikana tukuwa na sauti moja, tutaangamia hapa katikati. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Kitu ingine ambacho nataka kusema, na hii naambia wanagithurai ambao wataona hii video kwamba sauti yenu iko hapa. Mwanagithurai, hiyo stima uko nayo kwa nyumba, kuna watu wameenda wamepigania, umeipata. Mwanagithurai, hii maji ambayo haijapotea kwa siku kadhaa, kuna watu wamepigania, umeipata. Hiyo bunge la mwananchi, hiyo soko, maandamano mmeona ikiongozwa, wanabunge wa Githurai wamepigania kwamba soko igawanike kiusawa. Sisi